The neurons are like wiring, and you kind of need an electronic thing to solve an electronic problem.
Tajiri mkubwa wa masuala ya teknolojia Elon Musk amekuja na mapinduzi makubwa katika teknolojia. Hivi karibuni, kama unafuatilia sana masuala ya teknolojia, utagundua kwamba Elon Musk amekuja na kampuni inaitwa Neuralink ambayo imetangaza mapinduzi makubwa sana katika teknolojia. Kampuni ya Neuralink imekuja na kitu kinachoitwa chip. Chip ni kifaa kidogo ambacho kinaweza kuwekwa kwenye ubongo wa binadamu na kuweza kusoma taarifa mbalimbali vile anavyowaza, vile anavyotamani kufanya, na kifaa hiki kinaweza kuunganishwa moja kwa moja na kompyuta au simu na kuweza kufanya vitu ambavyo mwanadamu angeweza kuvifanya kwa mikono yake. Mathalani, unaweza ukawa unawaza mtu fulani anakutafuta, unataka umpigie simu. Kupitia hii chip ambayo inawekwa kwenye ubongo wa binadamu, moja kwa moja inaweza kuwasiliana na simu yako na simu ikapiga simu kwa mtu ambaye unataka kumpigia simu muda huo huo. Haya ni mapinduzi makubwa. Je, mtu akikuhaki kwenye ubongo wako akakufanya ukafikiria mambo mengine, je, yakawa public, unafikiri utakuwa salama? Mfumo huu utakuwa una usalama kiasi gani?